Kama utakuwa ni mfuatiliaji wa mitandao ya kijamii utakuwa unafahamu kuhusiana na video ambayo ina trend kwenye mitandao ya kijamii ikimuonyesha rapa Wakazi akikamatwa na madawa ya kulevya. Main ENews kawaida yake ni kuletea zile story zote kubwa, na tumekusogezea rapa Wakazi kuzungumzia huo mchongo. Je, ni kweli alikamatwa na madawa ya kulevya au mchongo ulikuwa vipi? Amekutana na kamera za ENews, huyu hapa rapa Wakazi anafungua kuhusiana na huo mchongo.
Akiwa katika harakati za kusafirisha kwenda Italia kupitia Zurich, Uswisi kwa shirika la ndege la Swissair. Amesema wafanyakazi wa mamlaka ya viwanja vya ndege na jeshi la polisi kiwanjani hapo walimbaini mtuhumiwa huyo na kuahidi kufuatilia kesi hiyo.
Nafikiri mtu ukitaka picha yake vizuri tutawapa wote, tutakuwa tunasambaza, zinaonekana kwenye kila sehemu. Yuko mikononi mwa polisi sasa hivi.
Ni ukiondoka kama ni MC najishughulisha na mziki, pia najishughulisha na masuala ya filamu, na hicho ni kipande cha filamu ambayo inaitwa Bongo na Flava ambapo mimi nimeshiriki ndani yake. Kimewashtua watu wengi sana, hata familia yangu, marafiki zangu na hivyo na wasanii wenzangu, lakini mimi ndio nimefurahi kwa sababu kuwashtua ni sababu kimeonyesha jinsi gani ambavyo imeonekana kama ni ukweli, na inamaanisha skills zangu za uigizaji zipo katika level ya juu sana, unaona. Kwa hiyo nimeweza kuwasilisha kitu katika hali ya uhalisia, so ni kitu kimoja ambacho mimi kimenifurahisha, lakini kwa wote ambao wameshtushwa na kunani watakuwa by now washafahamu ukweli wa mambo kwamba ile ni filamu na kile ni kipande kutoka katika filamu ambayo inakwenda kwa jina la Bongo na Flava, ambapo mimi Webiro Wakazi wa Sira ni maact kama muuza madawa kulevya akijulikana kwa jina la Diko.
Sawa, labda pengine nahitaji neno lako kutoka kwako kwenda kwa ITV. Wao ndio ambao imeonekana logo yao ikitumika pale kuaminisha watu. Ungependa kuambia nini ITV?
Sasa nadhani katika swala la editing walivyoifanya ile pale, walichukua story ambayo ilikuwa ni kweli, ilikuwa aired na ITV kuhusiana na masuala hayo, unaona, ya zamani, alafu wakaichezea picha ili ionekane kama vile mimi ndio mtu aliyekuwa anaongelewa kipindi kile. Unaona, kwa hiyo ni kwamba sio kitu chochote cha ajabu kwa sababu ni story ambayo ilikuwa ya ukweli ya ambayo imetumika, lakini ni kuonyeshea uhalisia, mimi nikawekwa kwenye kile kipande. So more than anything is just publicity. Ni publicity either way, kwamba news zinatoka zinaonekana za uhalisia, na katika kipindi cha television au television ambayo inaaminika nchini kwa habari. Unaona, nadhani ITV ni namba moja. Zipo zingine zinafanya vitu vingine maybe za entertainment na muziki, lakini kwa habari kila mtu ifikapo saa 2 usiku lazima uangalie ITV. Kwa hiyo ukitaka kuonyesha kitu cha habari cha uhalisia na Kitanzania, na asilimia kubwa watu wakiwa popote habari wanaziangalia ITV, number one in news in the nation.
Sawa, umefanikiwa kwa kiasi kikubwa sana na umefanikiwa hata mimi kunivuta pia. So far unaambia nini sasa mashabiki zako?
Naambia mashabiki zangu kwamba waende wakaiangalie filamu ya Bongo na Flava, unaona, ambayo ni iko bure YouTube. Unaona, by the way, mtu yoyote akifikiria kama vile tumeiweka kwa ajili ya pesa ama imeachiwa, hatukufanya distribution deal na mtu yoyote, kwa hiyo tumeachia kwa ajili ya washabiki ambao wanapenda Wakazi, wanampenda Fid Q, wanampenda One Incredible, wanampenda Makamua, wanampenda Songa, Lamar, wote wapo humo, wanampenda Godliver Cheusi, wanampenda Nkwabi, unaona, waweze kuangalia na wakaenjoy. Asilimia kubwa ya watu ambao wameigiza mule ni wanamuziki, hususan wanamuziki wa hip hop, kwa hiyo wataona dimension ya pili ya sisi katika hichi tunachokiwasilisha. Mara nyingi sisi tunapokuwa tunaandika muziki tunamjengea mtu picha, unaona, lakini sasa tumepata fursa kuwa na motion picture, yani ile unaita taswira mtambao nadhani, unaona, au mtembeo. So it's like watu wataona jinsi gani ambavyo sometimes unakuwa unawasilisha ujumbe au kuona struggle ya mwanamuziki, kwa sababu Bongo na Flava inahusiana na mtu anatoka kijijini kuja Dar es Salaam kutafuta maisha, lakini vile vile alikuwa na aspirations za kutaka kuwa mwanamuziki. Leo mimi nimedhamiria ukweli wote mimi kukwambia, ila ngoja nilewe na nikisha kunywa bia nishai zote zikinikimbia. I'm gonna tell it like it is.